Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na unayefuatilia chaneli hii bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio yake hii bora Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lengo kubwa ni kukupa maalumati yaliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tukiwa ndani ya mwendelezo wa dua maalum ambayo itakayokwenda kufanyika ndani ya siku ya Ijumaa tarehe 25, na dua hiyo itakwenda kwa anwani ya Qafu 50 ndani ya aya 5 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Na dua hii ni mahususan kwa wale watu ambao maadui waishawafanyia uadui mkubwa sana. Sasa hii hatua ni ya kwako, adui awe chini, wewe uwe juu. Adui aliyokuwa akikufanyia dhalim, basi na yeye pia aweze kudhulumiwa au aweze kuteseka, aweze kuharibikiwa katika yale ambayo aliyokuwa ameyakusudia. Lakini kuna wale ambao maadui kazi yao ni kupelekeana porojo katika kazi, katika maofisi. Sasa ni hatua hii katika dua hii ya Qafu 50 ndani ya aya 5 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, basi juhudi zako ndiyo mafanikio yako katika kukamilisha jambo hili. Lakini kabla ya yote tuweze kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapa tutajua ni nini na kitu gani kinachoendelea kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwamba?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni kiuchovu tu cha hapa na pale kwa sababu ya kuziandaa hizi shughuli, si jambo la mchezo.
Jalla jalalu. Naam. Naam.
Watu ni wengi sana ambao wameorodhesha majina ya maadui zao na kisha wakatekeleza katika zile shuruti ambazo tumewaeleza.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tuna kazi sana ya usiku na mchana kuweka katika tageti majina ya maadui ili tutapokuja kulifanya jambo mambo yawe katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam,
Vile vile Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika kila majambo ya kuweza kutusaidia sisi ambao tulokuwa hatujiwezi, lakini kupitia haya majambo ambayo unatuonyesha katika chaneli yako, basi tunanufaika nayo mimi na ndugu mtazamaji, na tunashiriki pia mara kwa mara ili tuweze kuona ni namna gani tunajikwamua kutoka katika hali moja kuelekea katika hali nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba sasa leo tutakuwa katika aya ya 3 ndani ya Qafu 50 zilizomo ndani ya aya 5 katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Na leo tukiwa ndani ya aya 3, jina tutatumia ni lile lile jina la Musa. Je, ndani ya hii ya aya 3 herufi yake itakuwa ni herufi namba ngapi, au namba itakuwa ni namba ngapi katika kuona huyu Musa uadui huu alioufanya, tunawezaje na sisi sasa tukamdhalilisha, tunaweza tukamporomosha, tukamfanyia mambo mabaya kama vile ambavyo alivyoweza kutufanyia sisi. Insha Allah tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan hapa, tutakuwa katika mwendelezo wa aya ya 3 katika kafu 50, na kila aya moja basi ina kafu 10, na kuna nini na nini. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, karibu sana uweze kutupa maalumati yaliyokuwa bora.
yalla. Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Tayib.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalal sallallahu alayhi wasallam. Tayib.
Ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka ni kweli kabisa tunaendelea katika kuadilisha umma juu ya dua ambayo inakwenda sambamba na aya 5 zenye kafu 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, doktor. 50. Tayib.
Lengo la msingi ni wale maadui ambao wamekuwa wakitufanyia uadui, Basi tuseme na Mola wetu kwa mujibu wa maalumati na ilmu, basi nao waweze kupata kilichomtoa kanga manyoya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Manyoya. Tayib. Naam.
Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia alqisasu haqqun, ya kwamba kisasi, kulipiza kisasi ni haki, ingawa kusamehe ni bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Haq. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa kuna wale watu ambao wao ni wanyonge, hawana fedha.
Tayib.
Yaani kuna watu ambao wamewadhulumu na wakawafanyia uadui kwa sababu wao wanao uwezo, na hata ukisema nende mahakamani atakushinda kwa sababu yeye ataweka wanasheria, ana uwezo wa kuwalipa, wewe hauna kitu. Sasa je, uridhike tu na uadui huu? Hapana. Yapo maneno ya wanavyoni wanasema, ilja li rabbika in daqat bika suqumu wasqi duaa bima jadat bihi almuqal wa kun ala thiqatin fi man taludhu bihi sahamu duai idha atlaqtahu yasil.
Tayib. Tayib.
Anasema mabwana wakubwa hawa wanasema, ilja li rabbika in daqat bika assubulu, jitahidi sana ewe ndugu yangu ambaye unajiona ni mnyonge, hauna nguvu wala hauna uwezekano wa kufanya chochote mbele ya adui yako. Adui anakudharau, adui anakukejeli, adui anakufanyia uadui, adui anakudhuru na chochote katika yale ambayo anakufanyia madhara, basi usijione mnyonge ewe ndugu yangu, tunaye mwenye nguvu zaidi ya maadui hao. Anasema ilja li rabbik, kimbilia kwa Mola wako. Indaqat bika subulu, ikiwa njia zote za wewe kuyafikia mafanikio yako ukiona zimefunga, hakuna tena mahala pa kutokea, basi njia iliyo sahihi na mujarab, kimbia sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Je, kukimbia kwake kwa Allah ni vipi?
Naam.
Wasqi duaa bima jadat bihi almuqalu, lakini kadhalika na unyeshelezee mvua ya dua.
Naam.
Maana yake usichoke kuomba dua. Ukisikia kuna dua fulani, nyanyua mikono pamoja nasi, yani mvua ya dua hakikisha inanyesha kwa kiwango cha juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Bima jadat bihi almuqal, katika yale ambayo bila shaka yatakufanya wewe kufikia katika malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini pia wakun ala thiqatin fi man taludhu bihi, lakini kadhalika itengeneze nafsi yako iwe na yaqini na imani kwa Mola ambaye bila shaka wewe unamwamini, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika yale ambayo wewe unaona ni mazito, uwezo wako wa kibinadamu umeshindikana katika hayo, basi bila shaka muamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ni mfanyaji wa mambo hayo.
Jalla jalalu.
Kwa nini tunasema haya al-akhi Sheikh Ahmad?
Naam, doktor.
Sahamu duai, kwa sababu mshale wa dua idha atlaqtahu yasil, utapouachia kutoka katika upinde, basi mshale huo utakwenda na kufika pale ulipoelekezwa kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Tayib.
Naam, hii ni kwa sababu tunasema mshale wa dua ni nini? Mshale wa dua maana yake ni maarifa ya kujua adui amenidhuru na mimi ninampiga mahala gani, kichwa chake huyu adui kipo wapi, tumbo lake lipo wapi, miguu yake ipo wapi, mahala gani nikipiga kwa adui nitakuwa nimepatia na jambo litakwenda sawa biidhnillah. Hii ndio inaitwa sahamu duai idha atlaqtahu yasil, mshale wa dua ukiuachia vema utafika pale ambapo unapokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ingawa wapo baadhi ya watu katika dua watachelewa kupata majibu kutokana na mfumo wa aina ya maadui namna walivyo, lakini wapo watu watapata majibu ya haraka kutokana na mfumo wa aina ya maadui namna walivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maadui. Wa ta'ala.
Hivyo basi, al-akhi Sheikh Ahmad, leo nataka nende kwa ufupi sana katika aya ya tatu miongoni mwa zile aya zilizobeba kafu 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, doktor. 50. Naam.
Aya ya tatu ni aya ya 77 katika suratu Nisa.
Tayib.
Aya ya 77 katika suratu An-Nisa.
An-Nisa.
Aya hiyo inasomeka: alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu ssalata wa atu zaka falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashadda khashyatan wa qalu rabbana lima katabta alayna alqital laula akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila.
Allahu Akbar.
Naam, hii ndiyo aya ya tatu katika aya zilizotengeneza kafu 50 fil kitabil ali, katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kama ilivyo kawaida, nitaeleza njia fupi ikiwa adui yetu anaitwa Musa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Tayib.
Bila shaka hapa kuna maalumati 15 na mimi nitaeleza moja tu tena kwa ufupi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii ina kafu 10 na katika qaimatu arqamil abjadia, katika msimamo wa namba za abjadi, bila shaka utakuta qaf ni harfu namba 100, kwa kuwa kuna qaf 10, maana yake 100 mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hisabu inakuja namba 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
10, 100, Tayib.
Kisha unachukua neno Musa ambayo mim ni 40, wau ni namba 6 na sini ni namba 60.
60,
Ukijumlisha hisabu inakuja namba 106 biidhnillah.
106,
Ukijumlisha na namba 1000 hisabu inakuja namba 1106.
1106.
1106 ukiigawanya kwa 10, kwa maana ukaipa kila kafu iliyomo katika aya hii, bila shaka utapata 110 na hisabu itabakia namba 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya namba 6? Tunakwenda katika neno lilobeba kafu ambalo ni neno namba 6. Bila shaka tutalikuta ni neno linalosomeka alqital. Hisabu harufi la neno alqital utakuta alifu 1, lam 2, kafu 3, te 4, alifu 5 na lamu 6. Maana yake utaandika namba 6 kwa sababu neno hili limebeba uzito wa namba 6. Hii ndiyo kiwango cha al-ahjar, yale mawe ambayo utakayoandika kwayo jina la adui biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Tayib.
Kisha baada ya hapo sasa utasoma katika kila, yani utasoma hii aya mara 6, na katika kila mara moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala utasoma suratul Fil mara hisabu ya namba za jina la adui biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo lile jiwe lipo katika moto linaendelea kuungua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili adui aweze kukiona cha mtema kuni biidhnillah.
Tayib. Cha mtema kuni.
Wala tafaluhu illa liman istahaqa, na wala tusifanye katika kumfanyia mtu uadui ila anayefaa kufanyia, yani kurejeshewa uadui aliyofanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya namba 3 na haya ni maalumati mafupi kabisa. Shika hizi namba, baada ya ile aya namba 5 ndipo utaona muunganiko wa hizi namba Musa, Musa, Musa zinakwendaje, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndio maana tunakwambia wewe ambaye una maadui kazini, wewe ambaye una maadui nyumbani, wewe ambaye una maadui katika mahala mbalimbali wakikufuatilia na kukuharibia shughuli zako, kukuharibia afya yako, kukuharibia familia yako, jisajili nasi, kwa sababu tarehe 25 ndiyo mpango mzima. Usiku wa Ijumaa tutakuwa na jambo adhimu sana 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 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Hivyo jisajili nasi kama walivyofanya wenzako, tuma majina ya maadui zako. Baada ya kutuma majina ya maadui zako, kuna ada fulani ambayo inatakiwa uitoe hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yakae katika utaratibu, adui naye alione joto la jiwe biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa kuweza kutupa maalumati haya ndani ya aya tatu.
Hii ya leo ni aya ya 3 na tunaangalia jina bado ni Musa. Aya ya kwanza tuliona ni namba 8, lakini aya ya pili tumekuja kuona ni namba 6, lakini aya ya tatu tumeona tena ni namba 6. Je, aya ya 4 na ya 5 kutakuwa katika jina la Musa kutakuwa na namba ngapi? Usikose kufuatilia kipindi kinachofuata. Cha msingi tu ni kushauri kuweza kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika namba zinazopita chini ya skrini yako hapo, ili uweze kujisajili katika dua hii. Na dua hii kama alivyosema Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, unavyomuona hapa ana kiuchovu uchovu. Kwa sababu gani? Dua anafanya kwanza ya mtu mmoja mmoja. Sasa hebu angalia utaratibu, dua ya mtu mmoja mmoja, alafu je, wewe uloandika maadui kwa mfano 6 7, leo bado tupo katika jina moja tu katika aya 5, leo tupo katika aya 3 hapa katika kuzichambua. Je, maadui kama ni 7 tunafanya utaratibu gani? Kwa hiyo ndio maana uchovu hapa na pale, dua ya hapa na pale anazozifanya lazima apate kauchovu fulani, lakini intushighili nasa tagharam thaman. Kwa hiyo wewe jitihada zako za maksudi ni kuweza kujisajili ili upate mambo yaliyokuwa bora kabisa. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.